Aziz Ki, Okrah walainishwa CAF. Zimebaki takriban wiki mbili klabu ya wawakilishi wa Tanzania kuanza kutupa karata kwenye michuano ya CAF, jambo lililoibua mafaza wa Simba na Yanga ambao wamewalainishia kazi nyota wa klabu hiyo sambamba na Geita Gold na Azam FC ili watoboe kwenye mechi hizo za kimataifa. Yanga itatupa karata yake dhidi ya Zalan FC ya Sudan Kusini, huku Simba ikipetana na Nyasa Bullets ya Malawi katika ligi ya mabingwa Afrika, na Geita Gold itacheza na Hilal Al Sahli ya Sudan katika kombe la shirikisho ikianza raundi ya awali, huku Azam itaanzia raundi ya kwanza. Mechi za mkondo wa kwanza kwa raundi ya awali zitapigwa kati ya Septemba 9 hadi 11 na kurudiana wiki moja baada ya mastaa wa zamani nchini wametoa ushauri wa nyota ya timu hizo wakiwemo Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison, Augustine Okrah, Nelson Okwa na Kipre Jeiara pamoja na Tepsi Evans wa Azam kwamba kuanza mapema kujiweka vyema kisaikolojia ili wazifikishe timu hizo mbali. Kipa wa zamani wa Yanga Benjamin Haule alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza, morali ikiwa juu itawajengea kujiamini ambako kutakuwa na uwezekano wa kuzalisha mabao mengi. Mfano wamewaongezea Bernard Morrison, Aziz Ki na Joyce Lomalisa ambao ni wazoefu na watawaongezea nguvu kina Fiston Mayele, yani Kibangala na wengine. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba Simba ipo kipindi cha mpito, kocha ana kazi ngumu kutengeneza combination, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama kina Okrah, Okwa na Moses Phiri unaonekana na huo unapaswa kutumika kipindi hiki kilichopo kama changamoto, na jambo la msingi wajitambue kwa kuwajibika, alisema Haule. Nyota wa zamani wa kimataifa aliyekipiga klabu hizo kongwe na timu ya Taifa Stars, Amir Maftah alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza, hata kama timu wanazoanza nazo hazina rekodi kali za ushindani, ili mradi zinacheza michuano ya CAF wasizipuuze. Kama wataweza kuzifunga mabao mengi, watumie nafasi hiyo kufanya hivyo. Ninachosisitiza waachane na mpira wa show wanapokuwa hapo mbele kwa mabao, wanapaswa kupambana mwanzo mwisho. Kazi ya kushangilia sana ni ya mashabiki, alisema Maftah. Huku kocha Kennedy Mwaisabule akisema timu hizo zina uzoefu wa kucheza kimataifa, hivyo wanapaswa kujiandaa kulingana na majukumu yaliyopo mbele yao. Jambo la msingi waongeze umakini, maana kosa moja tu litaigharimu timu, lazima watulie kwa faida ya timu, alisema Mwaisabula. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kama bado hujasubscribe YouTube chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.